Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nimekuletea mti wa mbaazi. Unauona huu hapa? Uangalie kwa makini sana. Uangalie usije ukasema sio wenyewe, sijauona vizuri, sijui nini nini. Ni huu hapa. Uangalie kwa makini. Lakini kabla hatujaendelea na chochote, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Ni uhakika bado tiba zinakuja nyingi sana. Kwa hiyo cha kufanya, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zangu. Jamani, ni mimi ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Nimekuletea huu hapa mbaazi. Umeuona? Nishafundisha mara nyingi sana, mara kibao sana. Lakini kwa leo naomba nifuatilie mwanzo mpaka mwisho. Huu unatibu vitu vingi sana, kuanzia mizizi, mti wenyewe, mpaka majani yake, mpaka maua, mpaka mbaazi yenyewe, mpaka maganda yake yale ya juu, yale ya mbaazi yenyewe. Kwa hiyo cha msingi sana kwa wewe, hii nataka nikuelekeze haswa kwa wewe ambaye unajua kabisa unasumbuliwa, kwa wewe ambaye unajijua unasumbuliwa leo na kifua, kwa wewe ambaye unasumbuliwa labda na uchawi, unahitaji kukinga hata nyumbani kwako, unahitaji kusafisha nyumbani kwako kutumia huu mbaazi. Nielewe kwa makini. Okay, kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kifua, unahisi labda makohozi ambayo hayaishi, unahisi labda kifua ambacho hakiishi, kinakereketa muda wote, tafuta majani haya ya mbaazi, haya majani yake, majani ya mbaazi, chukua na chumvi ya mawe, visage vyote kwa pamoja. Ukishasaga vyote kwa pamoja, kuna maji maji yale yanayotoka, changanya na maji kidogo, usirumbue yakawa mengi maji kuliko dawa. Hakikisha inakolea. Kunywa kijiko kimoja kutwa mara mbili. Fanya hivyo zoezi ndani ya siku mbili tatu. Utanishukuru sana kama unasumbuliwa na kifua ambacho ni sugu, ambacho hakiishi. Utanishukuru sana. Sijawahi kufeli hata siku moja. Okay, tunakuja tena. Hiyo ni kwa wewe ambaye unasumbuliwa na kifua. Lakini pia huu kama unajijua kabisa ndani kwako haparaliki, ndani kwako yani kuna vitu vinakimbizana usiku, hulali vizuri, yani unasumbuliwa sana. Hakikisha unatafuta mti wa mbaazi ambao, nielewe, mti wa mbaazi ambao ushamaliza mwaka, umefata mwaka wa pili, yani mti ambao ni wa mbaazi ambao una miaka 2. Ukiupata huo mti uchukue, ukipata kipande, ukipata hata jani lake linatosha, kaliunguze. Ukishaliunguza weka mlangoni kwako pale unakopita. Utanishukuru sana utakapofanya hivyo. Ni dawa nzuri sana, hutokuja kuona tena unachezewa. Hiyo ndo dawa nzuri sana na sana na sana. Utakuja kunishukuru sana utakapofanya hivyo. Jamani, hakikisha una support akaunti hii, utajifunza vitu vingi sana ukiwa na Dr. Emmanuel. Ni mimi hapa, sijawahi kufeli hata siku moja.